Fihi min kulli shay'in hikmatan wa nafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin ashrafil khaliqati ajaman wa araba wa azkahum hasaban wa nasaba wa ala alihi wa ashabihi as-sadati an-nujaba wa ba'd. Watukufu Waislamu, kwanza kabisa baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msije mkaniona kama vile huyu siku hizi jeuri, eti anakaa kwenye kiti ndio anatoa mawaidha. Hapana, ni dharura tu kidogo. Ndugu zangu, tuko katika hafla ya kumtaja Bwana Mtume Muhammad, kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Hafla kama hii ni nzuri hasa kwa ajili ya Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye tunamuita mkombozi wa umma. Hata hapa hapa duniani tukawakomboa watu wengi tu. Watu walikuwa watumwa wakati huo, yeye akawakomboa. Basi na akhera pia atatukomboa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Vipi atatukomboa? Sababu yeye ndo sahibu shafaati al-kubra au sahibu shafaati al-uzma. Japokuwa kuna baadhi ya watu katika ambao si katika sisi, yani si ahlus sunna wal jamaa, wanapinga shafaa, lakini kwetu sisi ahlus sunna wal jamaa, mtu akipinga shafaa ya mtume huyo si Muislamu. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu na ni kipenzi chetu sisi. Unaona, hata mwanamke ilikuwa akiwa katika hedhi, basi zama za jahilia kabla ya Mtume Muhammad ilikuwa anatengwa shekhe, na anaonekana kitu sio mtu, na maswali yakawa mengi, wakafikia kuja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, yasalunaka anil mahid qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatahurna fa idha tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Yasalunaka anil mahid, wanakuuliza Muhammad kuhusiana na hedhi. Hapo kumetajwa vitu vitatu ndugu zangu, kuna pointi tatu katika aya hii. Yasalunaka anil mahid ndo pointi ya kwanza, wanakuhoji hoji kuhusu mambo ya hedhi. Qul huwa adha, tena imekuja kwa jamu. Hapo kuna vitu vitatu. Mahid, yani kuna vitu vitatu. Kitu cha kwanza haidhu, alafu kitu cha pili ayamu, alafu kitu cha tatu makanul haidhi. Kitu cha kwanza ni ile hedhi yenyewe, halafu zile siku zenyewe anazokuwemo katika jambo hilo, halafu pia pakatajwa hapo mahala penyewe husika panapofanyika hilo jambo linaloitwa haidh. Yasalunaka anil mahid, Wanakuuliza kuhusu hedhi, qul huwa adha, waambie hiyo ni uchafu. Yani hicho ni kitu chenyewe ndio uchafu. Fa'tazilu nisaa fil mahid, no mahid yani ayyam, ndio kinachokusudiwa hapa. Yani mjitenge nao wanawake wakati wa siku zao za jambo hilo la hedhi. Sio kujitenga nao kwamba wewe ukalale Mbagala yeye alale Tandale. Kuna vitu fulani fulani usifanye. Wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, wala msiwakaribie mpaka watakasike, yani wawe tahara, wawe shaoga. Alafu vijana wa Kariakoo wa zamani, lakini sio sasa hivi, Mwalimu Abu anajua vijana wa Kariakoo wa zamani, sio watu wenye miaka 20, 25, zamani kidogo. Yaani mtu akiwa hana pesa anakwambia mimi niko kwenye siku zangu, mimi niko kwenye siku zangu. Wanafanya maskhara tena. Yaani yuko kwenye siku zake za matatizo, yaani hana pesa ndio yuko kwenye siku zake. Yaani wamelichukua kwa akina mama na wao wanalifanyia kazi. Inna lillahi. Kwa hiyo ndugu zangu, hapo kumetajwa vitu vitatu. Kwanza hedhi, pili siku zenyewe za hedhi, tatu mahala pale panapotoka hiyo hedhi, pale ni marufuku kupatumia. Haya yote haya kafundisha Bwana Mtume Muhammad. Maana yake unaweza kulala na mke wako, unaweza kumgusa sehemu ya juu, huko juu, sio sehemu ile nyingine.
صلوا على الحبيب سيدنا محمد.
Kwa hiyo wale ambao waliokuwa wakisema kwamba mwanamke hafai kabisa akiwa hivyo, wamefedheheka. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafundisha utaratibu, tena utaratibu wenyewe kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yasalunaka anil mahid qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa idha tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Hakika ya Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutubia na anawapenda wenye kujitakasa. Yaani wewe ukiwa msafi msafi, Mungu anakupenda. Sio kuoga sana, tuelewane vizuri hapo. Usafi unaokusudiwa hapo kuanzia mwili, nguo, lakini usafi mkubwa zaidi ni usafi wa nafsi. Si kama utajiri tu. Watu wengi wanajua utajiri ni kuwa na mali nyingi, lakini Mtume kakataa, akasema laisa alghina an kathrati al'irab, utajiri sio kukusanya mali nyingi mtu akawa nazo. Innama alghina ghina nafs, utajiri bora ni kutosheka kwa nafsi. Sheikh, maana kuna watu wengine ana mali nyingi lakini hatosheki. Sasa utaenda nazo kaburini? Chukua basi haki ya Mungu umgaie, na haki yako tumia. Haki ya Mungu ndio kuwatizama watu wake Mungu alioelekeza na kujenga majumba yake, misikiti, madrasa, sijui vitu gani. Hizo ndio huququllah. Haki za Mungu ni kujenga misikiti na madrasa. Na pia kuna watu wana haki zao pia, huququn nas, wapatie haki zao. Wapo wametajwa ndani ya Qur'an. Watukufu wa Islam, Bwana Mtume Muhammad ni kiongozi ambaye sisi tumepata bahati kuwa mtume wetu ni Mtume Muhammad.
Nabiyullahi Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam alituona sisi katika zile mbao za Taurati, aliangalia habari zetu ummati Muhammad. Takbir! Mtu wa siku nyingi huyo, mpenzi wa Mtume tena huyo yuko karibu na Sheikh Abu Mbange na Sayyid Hussein huyo. Nikisema Sayyid Hussein watu wengi wanamkumbuka Sayyid Hussein Badawi, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Watukufu wa Islamu, Nabii Musa aliposoma katika zile mbao za Taurati kuhusu utukufu wetu sisi ummati Muhammad, ilimgusa, yani alisikia wivu, akamuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ma hadhihi al-ummatu al-marhuma allati ajiduha fi al-alwah, huu umma uliorehemewa ambao ninauona katika hizi mbao za Taurati ni umma gani huu ya Rabbi? Mwenyezi Mungu akamjibu, hum ummatu Ahmad, huu ni umma wa Ahmad. Ahmad ndio Mtume Muhammad. Na majina kama sita, kuna Ahmad, kuna Hamid, kuna Mahmud, kuna Hamid, kuna Hamid. Yamepasuka majina mengi katika jina la Muhammad. Kwa hiyo hum ummatu Ahmad, hao ni umma wa Ahmad. Ahmad ndio Mtume Muhammad. Kisha Mwenyezi Mungu akamfahamisha Nabii Musa, yardauna minni bilyasiri min arrizq, watatosheka kutoka kwangu kwa riziki chache nitakayowapa. Yaani sisi katusifia Mwenyezi Mungu kuwa tutatosheka kwa riziki chache atakayotupa. Riziki chache kweli. Ukiona mtu kaishi miaka 100, huyo ana bahati, kaongezwa miaka mingine huyo. Miaka yenyewe hasa ni 70, 60, 60, 70. Ikiwa kiongozi mwenyewe kaishi miaka 63, yani kaongezwa miaka 3 zawadi. Halafu na mke wake Bibi Khadija 65, kaongezwa miaka 5. Mimi na wewe hatujui tutaongezwa au hatuongezwi. Ndio. Kwa hiyo watatosheka kwa riziki chache nitakayowapa. Ina maana umri wao ni mfupi, na kile nitakacho waruzuku watakifurahia na wataridhika nacho. Wa arda minhum bilyasiri min alamal, na mimi nitaridhika kwa amali zao chache wanazozifanya. Jitu linakunywa ulevi mpaka kafikisha bado miaka 5 kufa, ndo anaswali. Alikuwa anakunywa ulevi tu, lakini miaka 5 hiyo inaweza kumpa nusura akawa min ashabil janna, katika watu wa peponi siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu tuwe min ashabil janna. Basi Mwenyezi Mungu akaendelea kumfahamisha Nabii Musa, akasema udkhilu ahadahumul jannata bishahadati an la ilaha illa Allah, nitamuingiza mmoja wao peponi kwa kutoa shahada tu, kwa kutamka tu kwamba la ilaha illa Allah. Yani maana yake jitu labda lilikuwa sio Muislamu, likaamua kusilimu, lina miaka 70, limeutumikia ukafiri miaka 70, alafu limesilimu asubuhi, jioni limekufa, halijaswali, halijafunga, peponi tu. Watu wengine wana bahati. Yaani ile ile shahada aloingilia katika Uislamu, ile ile inampa nusura. Hao ndio ummati Muhammad. Mambo mengi. Nabii Musa akaona hawa watu hatari sana. Akamwambia Mungu, ya Rabbi, basatta hadha alkhaira li Ahmada wa ummati faj'alni minhum. Ewe Mola, kheri zote hizi umezifungua, umezikunjua kwa ajili ya Muhammad na umati wake, basi nami naomba niwe mmoja katika ummati Muhammad. Mungu akamwambia, Akamsomea aya kabisa, ya Musa inni istafaituka ala nnasi birisalati wa bikalami fakhudh ma ataituka wa kun min ashakirin, fakhudh ma ataituka wa kun min ashakirin. Ya Musa, ewe Musa, inni istafaituka ala nnasi birisalati wa bikalami, hakika mimi nimekuchagua wewe juu ya watu kwa ujumbe wangu, utume wangu nilokupa na kwa maneno yangu ninayokusemesha. Maana yeye alipata bahati anasema na Mungu. Shekhe, mitume sio wametofautiana daraja. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam albayinat wa ayyadnahu biruhil qudus. Mitume wametofautiana, wengine vyeo vyao ni vya juu kama Bwana Mtume Muhammad, yeye ndo sahibu darajati rafia. Utafikiri mtu wa mchezo. Sallu ala nabii. Kwa hivyo Nabii Musa yeye alikirimiwa na Mwenyezi Mungu akawa anaongea na Mungu, kisha ni mtume mkubwa katika wale mitume 25 waliotajwa ndani ya Qur'ani, yeye yumo. Halafu kuna wengine special masuperstar wako watano na yeye yumo. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, na yeye yumo. Kwa hiyo mtu mkubwa, lakini vyeo vyake vyote alivisahau, akatutamani sisi ummati Muhammad, akatamani awe mmoja kama mzee Shomvi au mzee Nyemvule katika ummati Muhammad. Yani alitamani awe kama Makonde hivi, lakini almuradi ni ummati Muhammad. Makonde ni masharifu, lakini mimi sijasema kwa vibaya, msinielewe vibaya. Makonde wale masharifu wale, kwa sababu yuko mzungu mmoja alikuwa na washawishi kuingia kwenye Ukristo wakati huo wa Makonde, yani Waislamu wachache. Basi kenda kuomba kubatizwa kwa padri, padri akamuuliza unaitwa nani? Majina ya Makonde kama mnavyojua. Akasema yeye anaitwa Pedeli. Makonde mtihani sana. Na alikwenda na mwanawe na mkewe. Akamuuliza na huyu mwanao, huyu anaitwa Spoko, na huyu mkeo Binti Fundi, yani ndo Binti Fundi. Majina yao ndo kama hayo. Maana anaweza kuitwa Makonde jacket, sweta wa Makonde. Basi kwa hiyo sasa wewe unataka kuwa Mkristo halafu ukishabatizwa unabadilisha jina, nikupe jina jingine au utachagua wewe mwenyewe? Akasema nichagulie wewe tu nje padiri. Akamwambia sawa, utaitwa Danieli. Makonde akakataa kwa ukali, sitaki. Maana katika herufi ambazo hawaziwezi ni sini, yani herufi ya S hawaiwezi. Sitaki. Haya, Ezekieli sitaki. Emanueli sitaki. Majina kama 20 Makonde hataki tu. Padri wa kizungu akashangaa, unataka jina gani basi? Akasema nataka niitwe Yesu Kristo. Akamwambia haiwezekani uitwe Yesu Kristo. Yesu jina hilo kubwa hilo. Yesu kwetu sisi ni Mungu wakati mwingine. Sasa wewe huwezi kuitwa hivyo. Chagua tu majina mengine mengine, Paulo, Mathayo, chagua majina hayo. Sema, kama ni hivyo basi na dini yenyewe siitaki. Unajua kwa nini mimi nimetaka kuwa Mwislamu, kuwa Mkristo? Asijui, padri anamwambia. Sema kule mnakokaa kuna jirani yangu Muislamu anaitwa Muhammad. Sasa mimi nilikuwa nataka hapa Mtume Muhammad hapa Yesu Kristo ngome draw. Makonde wengine wana msimamo. Bwana kakataa Ukristo. Na inasemekana baadaye akaja kuwa Muislamu. Maana kajiuliza tu, sasa huyu kiongozi wa dini jina lake watu wanaliogopa. Sasa huyu kiongozi kweli? Hii dini kweli? Haiwezekani.
Bora niende huku huku ambako jina lake kiongozi wetu tunaweza tukaitwa. Si unaona akina Muhammad wako wengi mpaka wanauza gongo wengine. Hatari sana, hatari sana. Tena ukiitwa Muhammad uwe na heshima na adabu, usifanye upuuzi. Kwa sababu gani? Mtume mwenyewe anasema man du'iya biismi fa akrimuhu, mwenye kuitwa jina langu mheshimuni. Yaani mtu akiitwa Muhammad unatakiwa umheshimu. Sasa sisi tutakuheshimu wewe muuza gongo bwana? Unatuchanganya, ndio maana hatukuheshimu. Kwa hiyo liheshimu jina la Mtume Muhammad ili ummati wake upate kukuwekea heshima. Watukufu wa Uislamu, Mtume Muhammad habari zake nyingi tunaweza kuziongea hapa mpaka kesho, hazimaliziki, kwa sababu ni mtu wa ajabu. Unaona hata hizo mbingu hizo zilikuwa hazina ulinzi kabla yake yeye, toka kuumbwa dunia hazijawekewa ulinzi hizo mpaka alipokuja yeye bwana mkubwa. Kama unavyoona baada ya watu wanafanya uchaguzi kuchagua rais wa nchi, basi akishaapishwa tu tayari ana ulinzi. Shekhe, msogelee kienyeji uone, utavunjwa mbavu changa hizo. Kuna watu shekhe mamasta mle umefuzu kabisa. Tena hata usije ukaona mwanamke kama vile Mama Samia Suluhu bodyguard wake wa kike ukasema huyu mwanamke tu anifanyi kitu, anifanyi kitu, shekhe utakufa. Wale watu shekhe wataalamu wa mambo ya ugomvi, usije ukajichanganya kabisa, nakwambia. Kwa hiyo mbingu zikawekewa ulinzi. Katika Suratul Jinni Mwenyezi Mungu anasema, anawanukuu, subhanallah, wa anna lamasna as-samaa fawajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhuba wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam' faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Wa anna lamasna as-samaa, majini wenyewe wanathibitisha kwamba sisi tulizigusa mbingu, kwa maana tulikuwa tunakwenda mbinguni. Mungu kawajalia wao wengine wana mabawa kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna baadhi ya majini shekhe wana mbawa kama malaika. Ila sema maumbile yametofautiana. Sije ukaomba kwa Mungu akuonyeshe majini, anaweza kukuletea, bora umwambie niletee katika sura za kawaida. Maana watu wengine wanaomba kwa Mwenyezi Mungu awaonyeshe majini, si vibaya, si vibaya. Hata Nabii Musa alimwomba Mwenyezi Mungu amuonyeshe, amuone. Si vibaya kuomba jambo kama hilo. Kumwomba Mwenyezi Mungu akuonyeshe malaika, akuonyeshe majini, si makosa, si vibaya. Lakini utahadhari, usije ukaropoka tu nionyeshe majini. Mungu anaweza kukuletea hata akikuletea kama mtu, lakini macho yake mashukuru katani bituli, yamepasuliwa kwa urefu, unasemaje? Assalamu alaikum sayyidi, wewe utasemaje? Kwa hiyo walikwenda mbinguni, alafu wanasema fawajadnaha, tukazikuta mbingu muliat harasan shadidan wa shuhuba, zimejazwa walinzi wakali na wana vijinga vya moto, inakuwa wanavizia vizia hivi. Basi atakayekwenda sasa hivi wanasema yajid lahu yajid lahu shihaban rasada. Atakayekwenda sasa hivi atakuta kijinga kinamvizia, kimchome, kimbabue, yani kimunguzilie mbali. Kuna viumbe special malaika Mungu kawaweka, wana vijinga vya moto, wanangoja kuwachoma mashaitani wa kijini, kwa sababu walikuwa wanafanya ufisadi katika ardhi, yani wanasababisha ushirikina. Maana wanasikiliza habari za kule, alafu wanakuja kuambia makuhani, yani waganga wa kienyeji.
Sio kila mganga mbaya, mnielewe vizuri hapo. Maana watu wengine wananukuu vibaya, kakataza uganga, kakataza uganga. Sijakataza uganga. Uganga fanyeni, ila msipitilize. Maana waganga wengine mtihani, anajifanya Mungu kabisa. Inna lillahi subhanallah, tuseme subhanallah. Kijana, naona hapa ilibidi baada ya siku tatu watu wakusahau, lakini maadamu umefika hapa kijana, nusra ishapatikana. Yaani kifo cha huyo cha siku tatu zijazo wewe ushakiona na ushablock kweli. Unaona ukafiri huo shekhe. Sasa wale jamaa walikuwa wanakwenda kule wanasikiliza, alafu wanakuja kuwanong'oneza wale hawa makuhani. Atakuja mtu hapa anaumwa kichwa, mwaka wa tatu, anaitwa fulani bin fulani. Wamesikia kule habari zetu si zinatajwa kule, basi wanakuja wanamuotesha au wanamnong'oneza. Basi yule ukifika tukesha kujua bwana fulani bin fulani, pole sana, unaumwa kichwa miaka mitatu sasa. Wewe unasemaje mtu akikwambia namna hiyo? Utachomoka hapo? Itakuwa ngumu shekhe. Ndio ilikuwa hivyo. Ndio Mwenyezi Mungu akaweka ulinzi kwa heshima ya Bwana Mtume Muhammad. Mbingu zina ulinzi shekhe, mpaka kiyama kinasimama, ulinzi unaendelea. Kwa hiyo huyu ni bwana mkubwa kabisa. Ndio maana yule Sayyid Muhammad al-Busairi akasema faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluq wa lam yudanuhu fi ilmin wala karam wa kulluhum gharfan min al-bahri au rashfan min ad-diyam. Sio mchezo, kawakiukia mpaka mitume. Sikwambie watu wa kawaida, mitume wenyewe wanajua Muhammad bin Abdullah ni nani. Sasa wewe kufanya jeuri jeuri kwa mtume ndio unajikwamisha mwenyewe shekhe. Duniani utapata balaa, huko tunakokwenda akhera ndio balaa kubwa zaidi shekhe. Maana yule mpenzi wa Mungu atawajulisha malaika wake, huyo alimfanyia ujeuri mtume wangu huyo. Basi uone kizaazaa shekhe. Hiyo miji viumbe ilokaa motoni, mmoja ana nguvu za watu 4000. Utamfanyaje huyo? Ghiladhun shidad, wakali wenye nguvu, wana hasira. Hawa hawasikii la mtu yoyote isipokuwa la Mungu. Maana afadhali ingekuwa watu, unaweza kumwambia bwana, niachie, nitakupa dada yangu tena bure bure bure. Sasa wale hawana hiyo jinsia ya kike wala ya kiume, Wao Mungu kawaumba tu, hawazaliani kama sisi na majini. Majini na sisi sasa tumeumbwa sasa, kwa sababu tunazaliana, tunakuwa na watoto, tunakuwa na wajukuu, lakini wao wanaumbwa tu shekhe, hawana cha kike wala cha kiume. Utampa nini? Ukimpa chakula hali. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mtu mmoja anaitwa Ishmawilu ibn Salam. Baada ya kusilimu alikuwa anaitwa Abdullah bin Salam. Mtume alimpa jina la babake mzazi, baba wa Mtume Mzee Abdullah ibn Abdul Muttalib. Kwa hiyo huyu bwana huyu aliuliza Mtume, akamuuliza Jibrilu anakula nini? Mtume akakaa kidogo, alafu akamwambia taamuhu tasbihu wa sharabuhu tahlil. Kinywaji chake ni kusema tu subhanallah, kesha kula yeye, kesha kunywa yeye, kesha kula. Taamuhu tasbih wa sharabuhu at-tahlil, na kinywaji chake yeye ni tahlil. Akisema tu la ilaha illa Allah, tayari kishapiga passion, kishapiga avocado, yani juice, Machungwa sijui kitu gani kitu gani, kisha kunywa. Sasa wewe watu viumbe wa ajabu kabisa. Awali Sheikh, ndugu zangu, khairul kalami ma qalla wa dalla, ubora wa mazungumzo ni yale machache lakini yakatoa faida. Kwa hiyo tusije tukazungumza sana ikawa kama yule bwana aliyokuja msikitini Ijumaa, Shekhe kila akitoa mawaidha yupo tu, watu wanaondoka, yeye yupo tu mpaka akabaki mwenyewe. Kamuuliza, vipi imamu? Analia, alafu mawaidha yamekuathiri. Akasema sijaathirika shekhe, isipokuwa huo mswala uliosimamia huo wa kwangu. Sasa mimi njaa inaniuma, nilikuwa nataka kuondoka, lakini sasa ndo siwezi kukunyang'anya. Yaani ina maana hii kuna watu wengine yani hawaelewi, hawaelewi chochote. Subhanallah, Mwenyezi Mungu asitujalie tukawa katika hao. Watukufu wa Islam, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu atujalie kila la kheri na atufanye tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuepuka maovu isipokuwa kwa huruma zake Mwenyezi Mungu. Na nawapongeza watu wa hadhara hii, Mwenyezi Mungu awazidishie nguvu iwe kubwa zaidi kuliko hii kwa miaka ijayo. Kama tutakuwepo inshallah tutahudhuria, kama hatupo inshallah tutakumbukwa. Usisahau kufa, kufa kupo. Au nyinyi wenzangu bado mpo eh? Hawa lazima tutakufa shehe. Tena hilo tusilisahau kabisa, kwa sababu ukisahau, ukikumbuka sana kufa unakuwa mtu mzuri, utakuwa umkeri mtu. Unajua wakati wowote unakutana na Mungu, kwa hiyo atakuuliza maswali mengi, basi unaamua bora uwe mdogo. Kufa mchezo, kufa si mchezo, uwe uwavyo. Kulikuwa na mtu hapa anaitwa John Pombe, yuko wapi? Alikuwa anatisha, serikali yake inatisha, hakuna mtu ananyanyua ulimi kusema kitu hata kama kinafanywa kwa makosa. Yaani serikali yake ilikuwa kama vile matajiri wanavyokuwa. Innal ghaniya, anasema bwana mkubwa mmoja kule Misri, anaisifu pesa, anasema inna darahima fil amakini kulliha taksu rijala mahabatan wa jamala fahiya silahu liman arada qitala wa hiya lisanu liman arada fasaha inna alghaniya idha tahaddatha bikhata'in qalu aswabta wasaddaqu ma qalu. Sikiliza maneno yake huyo mzee, anasema inna darahima, hakika ya mapesa, fil amakini kulliha, katika pande zote za ulimwengu, taksu rijala mahabatan wa jamala, zinawapamba watu kupendeza na kutisha. Mtu akiwa na pesa, hata akiwa mtoto mdogo anatisha shekhe, yani heshima yake inakuwa juu, hata kama mbaya anageuka mzuri, hata kama akiwa na mdomo mkubwa wanasema hiyo lipsi tu hiyo. Kwa hiyo innal ghaniya idha tahaddatha bi khata'in, tajiri akizungumza jambo lolote kwa makosa, qalu aswabta, wapambe usema mzee hapo umepatia kabisa, wasaddaku ma qal, na wakayasadikisha aliyoyasema kuwa ni kweli, japokuwa ndani ya nafsi zao wanajua huu ni uongo, lakini mimi nasubiri chochote. Kwa hiyo serikali ya mzee Magufuli ilikuwa na tisha, lakini Mungu kashamchukua, watu wanaendelea na mambo yao. Mungu anachukua watu shehe. Kamchukua Magufuli, atanichukua mimi, atatuchukua wewe. Kwa hiyo tujiandae na Mwenyezi Mungu atupe wepesi juu ya hilo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum fi kulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.